Naitwa Helen Kazimoto, ni mratibu kutoka Wasafi Company Limited. Mbele yenu tunaye Salam ambaye ni meneja wa WCB Wasafi pamoja na Wasafi Company Limited na pia ni board member wa kampuni, CEO na pia ni msanii ambaye ni Diamond Platnumz. Miongoni mwenu tunao wasanii wetu ambao wa kwenye lebo ya WCB. Tunaye Lavalava, Lavalava nyosha mkono. Tunaye Harmonize, tunaye Mbosso na pia tunaye Queen Darleen. Pia miongoni mwenu kuna timu ya kipindi cha kwenye radio ambacho ni 89. Jonijo na wenzako mnaweza mkanyosha mikono ili watu wajue mlipo. Pia kuna timu na watu mbalimbali kutoka Wasafi Company Limited. Karibuni sana. 2019 na kushirikiana na TACAIDS kwa ajili ya vijana. Tumeona upande huo kupitia majukwaa yetu ya Wasafi Festival 2019 tunaweza kutoa elimu kubwa ya afya kati yetu sisi na vijana. Ndio maana ushirikiano wetu kati ya Wasafi Company Limited na TACAIDS ulipoanzia. Basi naomba nimkaribishe mkurugenzi CEO Diamond Platnumz aje kuzungumza zaidi. Karibu.
Mabibi na mabwana, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mwekezaji kutoka nchini Tanzania. Kwanza niwashukuru wote ambao mmefika. Tunaamini mna shughuli nyingi sana, mna kazi nyingi sana, lakini kwa upendo wenu kwetu mko nasi, tunawashukuru sana. Ningependa nishukuru viongozi wote kutoka TACAIDS, lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari kwa sababu pengine pasipo nyinyi hizi habari zetu haziwezi kufika, zitaishia humu humu ndani. Lengo kuu la kuwaalika siku ya leo ni kuelezea rasmi ushirikiano kati ya Wasafi Festival na TACAIDS, kiwa katika lengo kuu la kuona kama vijana tunawezaje kutumia nafasi tulizokuwa nazo, tunawezaje kutumia sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi zikaleta manufaa sahihi katika nchi. Hapa kidogo nirudi nyuma nielezee Wasafi Festival ni nini. Wasafi Festival ni tamasha ambalo linakutanisha vijana mbalimbali, wanamuziki, vijana wenye sanaa tofauti tofauti, wapiga vyombo, wacheza sarakasi, sanaa tofauti tofauti. Sisi kama wanasanaa tuliona ni vyema tuandae tamasha design hilo ambayo itatukutanisha sisi, na katika kutukutanisha basi tutumie sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi. Yaani sio tu kumpa mtu burudani, kwa sababu tunaamini tukisema leo tuna tamasha tunafanya watu watakuja, lakini je, wanapokuja wakiondoka pale wao wanapata kitu gani ukiacha burudani? Tukasema imefikia muda sasa sisi kama wasanii tuwe ndio mifano bora ya kuonesha kwamba unaweza kwa mwanamuziki na kupitia sauti yako au influence uliokuwa nao au ushawishi mkubwa uliokuwa utumie vizuri, kesho na kesho kutwa ikatupa Tanzania bora zaidi. Na katika kulifanikisha hilo sorry, katika kulifanikisha hilo kushirikiana na ndugu zetu TACAIDS, basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Inahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukulia tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa. Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa zuri katika jamii. So tumeshirikiana ndugu zetu Katika kufikisha ujumbe namna ya kudhibiti ukimwi na namna pia ya vijana tunawezaje kutumia nafasi zetu tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya na kuleta mafanikio na sifa katika nchi yetu. Zungumze maneno mengi kwa sababu nasema ningependa niwakaribishe wengine wanaofuata. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Diamond kwa maneno mazuri ya kutia moyo, kwa namna ambavyo tutaweza kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tutatumia sanaa katika kuelimisha jamii.
Habari za muda huu? Wi, sanaa ina nguvu. Mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa niaba ya katibu mtendaji wa Baraza Bwana Mngereza kupata fursa hii kuja kuzungumza nanyi hapa. Kwanza kabisa, shukrani zetu za pekee zinaenda kwa TACAIDS wenyewe na Wasafi. Hii ni timu imeungana pamoja na BASATA kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu ya afya kwa vijana. TACAIDS imeona kwamba hili ni jukwaa muhimu kwa sababu unapomlenga kijana unajenga taifa la sasa na taifa la kesho.
Niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, wakati niko na wakurugenzi juu pale nikasema kwamba kwangu mimi huu ni wakati sahihi sana, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya ni kama hichi, kutumia nafasi yangu ya kimuziki kuwaelimisha vijana wenzangu katika njia zilizokuwa chanya. Unapoenda kumuelimisha mtu, hii swala sio kuwasii wao tu, kujisii na mimi pia. Yaani tuambiane sisi katika dini yetu tunaambiwa, mimi ni Muislamu, tunaambiwa kwamba usijifanye unamuelekeza mwenzako kabla wewe hujajielekeza kwanza. Kwa hii ni wakati sahihi na huu ni wakati sahihi na hii ni nafasi sahihi ya kujihusia mimi na kuwahusia vijana wenzangu, mashabiki zangu kwamba tukitumia njia iliyokuwa sahihi itatusaidia. Mfano mmoja tu, mimi nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, nasema na siku zote nawazaga. Walikuwa wanasema hapa kuhusiana na kondom za kike kuadimu. Siamini mimi ikawa ni chanzo cha labda maambukizo mapya kuja huku tukashindwa kudhibiti, kwa sababu kwani watakiwa wavae wote wawili, mmoja akivaa inatosha. Na maana angeweza kuvaa mwanaume bila mwanamke kuvaa. Lakini kingine, dada zangu wajiulize swali moja. Kiukweli sisi wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kulazimisha. Yaani unataka mtu, yani wewe mtu asivae kinga. Sisi wanaume ndio tunaongoza. Yajiulize tu katika kichwa chako, kwa nini anakulazimisha? Ukiona anakulazimisha na kukushawishi, hana nia nzuri na wewe. Kwa sababu kama hamjajiandaa kupata mtoto, ina maana anataka kukulazimisha upate mtoto kilazima. Pili, kama anakataa yeye kutumia kinga, ina maana ana nia yake nyingine tofauti anakufanyia kwa kusudi. Kwa wakati mwingine tutumie tu akili za kuzaliwa. Na mimi naamini kabisa wanawake wakitusaidia kuweka misimamo kama haiwezekani, haitowezekana. Maneno yangu ni